Harmonize imemkuta kwa mpenzi wake Sala. Of course Harmonize anatakiwa kutoa 70% kwa mujibu wa mitandao ya kijamii Instagram kwa wambea. Wanasema hivyo, atoe 70% ya mali zake. Ni kama ameingia choo cha kike hivi kule Kariakoo.
Okay.
Nyinyi mliandikishiana na hii imekaje kwa mwanamke kushinda kesi? Maybe mtu kama Harmonize ni wanaume ambao huwa wana makosa wanaponunua vitu au arrange mikakati yao na mikataba yao kwa wanawake zao,
Tunarudi kwenye swala la Tanzania sasa. Wakusema miaka 18 Tanzania. Tanzania sisi tumezoea tu kufanya vitu faraguzi. Namshukuru Mungu sina elimu ya kutosha, lakini mimi na mwenzangu tulianza kwa shida. Hatukuweza kusema hiki kikombe cha kwako, hiki kikombe cha kwangu. Hapana. Baadaye tulipoanza kupata ufahamu sana pesa kidogo, tuliponunua kiwanja cha kwanza, ametununua cha pili. Hiki cha kwanza tuliandika Mr. and Mrs., sio? Tukinunua cha pili tunakata hapa ile jina. Tunaandika Faidha huyu mwingine. Kila mtu na jina lake. Sawa. Imeenda nikamwambia lakini haitoshi. Sababu tuna nyumba nne na viwanja kama vinne. Okay. Haitoshi, tumeshagawana kila mtu na cha kwake. Haitoshi. Tuweke nini wanasema ile wosia. Maana kifo sasa hivi ukifumba macho dakika mbili umpotea. Ukishapotea, ukipotea wewe, I mean nikipotea mimi nicely. Akipotea yeye vurugu. Ndugu atasemaje? Basi vikakaliwa vikao na nini na nini, tukafanya si tuko hai lakini tunahitaji 1 2 3. Tukatafuta lawyer. Hivyo yani mambo yakaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo natamani na Watanzania wengi wangekuwa na hizo fikra pana. Unajua kuna wanawake wengi sasa hivi wako majumbani na imani muda wowote yule anayemtegemea akianguka tu kuisha habari. Lakini watakapofanya huu mpangilio, maana wanasema urithi sijui nini mnagawana mapema kwa nini? Hii ni simple tu, yani sio kama unamwombea mwenzako kifo, hapana. Tuna nyumba hii ina thamani ya milioni 100, basi milioni 50 yako, milioni 50 yangu. Na wanaume wasijidanganye wakajiona wao wako wanafanya kazi sana. Hakuna mwanamke anayefanya kazi sana kama yule anayekaa nyumbani na watoto.
lakini haingizi incomes yoyote.
Unaingiza kutokana na mimi. Yaani mwanaume anaingiza kutokana na yule mwanamke aliyempa utulivu. Unafikiri kukupa utulivu ni shilingi ngapi kwa siku?
Siku hizi kuna wanawake wenye utulivu.
Aha, basi hao wasiokuwa na utulivu sawa, lakini mimi naamini furaha ya mwanaume ipo kwa mwanamke.
Of course iko hivyo.
Akirudi ale, alale, lakini pia afanye vitu vingine. Ninapokuzalia mtoto, maana yake nimefanya kazi kubwa sana. Siku ya kwanza mimba mpaka ninajifungua. Bonge, bonge, bonge ya kazi. Kwa hiyo hiyo kazi yako unaifanya wewe ni yetu 50-50. Yeah.
Nice. Kwa hiyo lile swala la Harmonize na mkewe, Harmonize ya kuchukuliwa makini kwamba kuna haja ya kuandika mikataba
Yes, Watanzania baadhi yetu tunadharau. Sasa yule mtu wa mbali yule ameenda ameziangalia sheria, usikute akaja kumbana kweli na kaka yetu akatoa. Kwa sababu Watanzania tuko hivyo, tunadharau sana. Kwa hiyo sasa hapo hapo kwenye dharau wenzetu wanaingiza upenyo wao, anaweza kuja kutoa. Yes. Si alimuoa?
na Kigoma kutoa talaka
Hapo sasa Kigoma kutoa talaka sawa ya kwao. Kama kutoa talaka haishi naye, maana unapokaa wale walioana Kiislamu. Waislamu miezi 6 mwaka hujafanya chochote, si mke wako huyo.
mpaka umpe talaka moja.
Hapana. Hapana, mimi ni Muislamu, I know. Mwaka hujafanya naye chochote. Mwaka si mke wako. Nimeona hata kwenye nani Dr. Mwaka maskini anahangaika, anapambana na queen wake yule. Si kimetokea nini pale? Lakini ndio hivyo. Tatizo mali, hamna kingine. Na Mwaka anaishi kizungu. Unajua eh? Kwa hiyo anajikuta hapa nikiacha nimetoa 1 2 3. Unajua? Kwa hiyo mimi naamini dharau za Watanzania zinatufikisha sehemu ambayo sio baadhi, lakini wengine hawana dharau, wengine wanafanya vitu vizuri. Paula kipenzi changu bado mrembo, asitumike. Mwanamke anaishi na mwanaume ndani akampa furaha, ana haki ya kuwa 50-50 ya mali ya mume wake, kwa sababu kumfanya mtu acheke na kesho aende kazini vizuri sio kazi ndogo.
Sawa.
Yeah.
Wasanii mna mkombozi sasa hivi, Mwana FA, naibu waziri, umefurahia kiasi gani? Niambie, share na mimi moment baada ya kusikia vile.
Mimi si naweza nikawa niko tofauti, sijafurahia. Yeah, sina furaha yoyote.
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu. Kabla hujapata, see what, ukiwa na njaa unatamani sana kula. Ukipewa chakula unatamani kulala. Sasa basi, sijajua huyu kakaangu kama anakwenda kulala au anakwenda kujua sasa nimepewa chakula kwa ajili ya watu fulani, sijui. Utakuja kuniuliza hili swali wakati mwingine.
After 6 months inatosha, si ndio?
Yes, 6 months tu inatosha. Njoo niulize juu ya Mwana FA. Mwana FA ni kakaangu. Nakumbuka nilifanya naye kazi pale, kuna TV moja hivi C2C. Alikuwa anafanya kazi pale. Alikuwa mwembamba. Hey bro, hey, niambie, poa poa poa, tunaingia tunatoka. Sijasema hivyo kwa ubaya. Nataka afanye kazi. Yeah. Watu wanafurahi kwa sababu ni msanii anayejua matatizo ya wasanii. Lakini je, kuyajua tu inatosha? Atayafanya? Atatimiza zile ahadi? Atatuona kweli sisi ni watu ambao wahangwa si wa nini?
Wahanga.
Wahanga sijui, yes, ataona hilo. Mimi baada ya miezi 6 njoo nitafute.
Sawa, naanza kuhesabu kwanza hivi sasa nitakuwa mwezi wa 9 inabidi nije hapa.
Yes.
Sawa, nice. Tumeona Diamond ameshare nyimbo ya Alikiba. Ni watu ambao inaaminika na tunaishi kwa nadharia kwamba hawa watu wana beef ambalo beef lao lile muda mrefu sana huenda lisiishe kabisa. Lakini Diamond anajaribu kushow love kwa Alikiba. Si mara ya kwanza Diamond kucheza nyimbo ya Alikiba kwenye Insta story yake huwa anaekaga.
Kwenye nini yake? Insta story.
Kwenye media yake anacheza mara kwa mara. Unalifurahia hilo Diamond kutamani kumaliza tofauti zake na Alikiba?
Hapana. Hapana. Mimi napenda wawe maadui sana. Kwa sababu
Lakini haujengi.
uadui unajenga. Kuna ule uadui wa kutafuta. Wakiwa maadui sisi ndo yani ndo unajua tunagawana mashabiki sasa. Alikiba anajua kuimba, Diamond hajui, Diamond anajua sana, Alikiba tafutie hela. Yani inakuwa unajua inakuwa nini kama tunapozungumzia Chadema na CCM au tunapozungumzia Yanga na Simba, Arsenal, Man United. Hakuna Yanga bila Simba, hakuna Simba bila Yanga. Sasa Diamond akimaliza tofauti zake tutakuwa tunasikiliza tu, lakini asipomaliza maana yake changamoto zitaendelea. Unajua naye Kiba ni kakaangu pia, mshikaji. Lakini Kiba kapoa sana. Kiba anaimba vizuri sana, ila karelax. Kiba ni Mwinyi. Yaani Mwinyi fulani hivi, kaka fulani hivi. Tena sasa hivi ndo kidogo naona anachangamka, watu wanataka nyimbo anatoa, lakini Kiba ameweza kukaa mwaka kutoa nyimbo anaangalia tu fresh.
Lakini alikuwa anatoa bakora.
Of course anatoa nyimbo tamu na kitamu kinaliwa kwa hamu. Ila sasa kwenye mziki Kiba tunatakiwa, yaani mimi Kiba nilikuwa natamani kumuona mali yake iwe sawa sawa na nani, Bakhresa. Kiba leo nitamani nione TV yake. TV ya Kiba. Tamani kuona Kiba leo ana mauwanja ya mpira huko ana timu zake. Kiba ameanza mbali, Kiba anajua kuimba, lakini kwa nini hafanikiwi hivyo ambavyo watu tunatamani? Kwa sababu yeye ni Mwinyi. Sasa ule Mwinyi anatakiwa apate mwehu kwanza kama Diamond. Sasa Diamond akimaliza tofauti, Kiba atapotea kabisa. Asimalize. Aendelee kumhataki.
Kwa beef liendelee kuwa la moto, vuguvugu kama mchezo wa mbwa anavyonyoa moto vile.
Yaani bifu la Diamond na Alikiba likiwa linawaka moto, Alikiba yule tunayemtaka atakuwepo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Diamond alishare story hapo hapo katika mabifu yao. Alishare story katika chati za wasanii ambao wanasikilizwa sana. Diamond anaongoza na kwa muda mrefu anaongoza katika hizi chati. Wa pili Rayvanny. Rayvanny na Harmonize waga wanapishana vijiti. Akaandika ujumbe, basi hawa wapinzani basi wangekuwa wanajikazaga basi hata kutaka kufosi yani ule upinzani basi wanajikaza, sio tu wana force tu upinzani. Alikuwa sahihi kusema vile kwamba design kama watu wana force ushindani naye lakini hawamwezi.
Of course hamwezi. Wewe unaongea na mimi lakini unajua Diamond hamwezi. Diamond ameshateka hili soko. Tukubali tukatae. Na yeye sasa akaanza.
Hata Harmonize pia.
Of course, lakini sasa huwezi kumweka Harmonize na Diamond. Harmonize yuko na nafasi yake, Yuko vizuri, lakini huwezi kumpambanisha na Diamond.
Harmonize wa moto naye.
Usinilazimishe.
Ah, nimeuliza.
Huo ni mtazamo wako.
Nimeuliza Harmonize ni wa moto?
Wa moto, lakini usimweke na Simba. Mimi sio shabiki wa Simba, sio shabiki wa Diamond, I mean sorry wa Harmonize, sio shabiki wa Alikiba. Mimi napenda muziki mzuri. Ila tunapoongelea sasa kwenye watu ambao wako, Diamond huwezi kumfananisha na yeyote. Na anaposema hivyo anawatia hasira wale ambao wanajiona wako kama yeye. Anaposema hivyo anawafanya wawe sasa waje, yeye anawataka. Anataka Watanzania tuendelee kufurahi. Kwa hiyo anawataka. Kwa hiyo ukishakwambia kitu, mshikaji wangu unanuka jasho, kesho utakoga sana.
Yeah.
Da, kwa nini nimeambiwa nanuka jasho? Yes, kwa hiyo Diamond anawataka wawe pale.
Hawajali. Sawa. Mastaa bado wana mahusiano mazuri sana. Kuna listi ya watu ambao wana mahusiano. Like, ukicheki Diamond na Zuchu. Hii ni kapo pendo kina Shibaba na Shimama, Whozu na Wema wake. Nitajie ni kapo ipi ambayo unaona iko real ya mastaa? Wanasema hawa kwa ninavyoona tu hawa. Hawa kweli hapa watafika mbali. Lakini hawa bwana hawa kina Chinani Chinani, labda hawa kina Kimami Kimami, wakina Hani Sutbani hawa hakuna namna. Ni vile tu bado wanatembelea upepo wao.
Kwanza hakuna kapo yoyote, hakuna kapo ya Diamond, hakuna kapo ya Whozu, hakuna kapo yoyote. Pale watu wanajaribu kufanya na kutafuta tonge kidogo maskini. Na unajua, nikwambie, kila binadamu anahitaji furaha. Wakati ule mimi nafanya ya kwangu, watu walikuwa hawajui. Mimi sikuwa natafuta pesa. Furaha tu. Mimi nilikuwa na tatizo la pressure, lakini nilipoanza yale mambo nilikaa miezi 6 without pressure. Kuna siku nilimuelewa Wema aliandika akasema, nitoka umekuja katika maisha yangu, siku na kitu fulani kimebadilika. Kama ni mahusiano yaanze kesho au jana, lakini sio kipindi walichoanza. Walichoanza ilikuwa wanatafuta jinsi gani ya kujikwamua katika maisha. Whozu. Whozu awe Whozu, unajua Wema ndio Wema. Wema ni mtu mkubwa wa Tanzania. Unapomzungumzia Wema, Wema ana uwezo wa kukufanyia chochote. Lakini sasa wanapoendelea kweli wanaweza kuingia kwenye mahusiano, japo mahusiano gani ya Wema na Whozu jamani? Hapana.
Oh, hawawezi kabisa wale kufunga hata ndoa.
Hapana, hapana. Yaani hata ya mahusiano sidhani, na kama Wema kweli atadiliki kuchojoa kwa Whozu. Hapana, hapana. Yaani haiji kabisa. Hapana, Wema ni mtu mwingine bwana. Unapomzungumzia Wema usimfananishe na vitu vya ajabu. Though anaamua kuwaleta karibu, kuwaleta karibu 1 2 3 tufanye jambo na nini na nini, japokuwa sometimes mimi nasemaga kiki bwana zinakuleta kwenye mapenzi ya ukweli. Kwa kuna muda kweli atamiss kweli, kuna muda atataka kweli ya atoke na auti, vishawishi vipo, kweli anaweza kaingia kwenye ile deep, lakini sasa hapana, mimi nafikiri sidhani.
Lakini Billnass na Nandy walisema hivyo hivyo. Mtoto huyo, ndoa hiyo, wako za polisi wanakula bata, wanaenjoy.
Wako polisi?
Wamerudi kwa polisi.
Oh, sawa. Billnass kwanza kaokota dodo kwenye mkoroshi. Ya, tukubali hilo. Na
Hapo hapo kuna comment niliona wakati wanatoka vile, Nandy aliandika kwamba "Dadi, nakushukuru sana kwa kutuleta huku Paris." Kuna mtu akacomment, kakupeleka au umempeleka?
unajua sisi wanawake bwana tukipenda. Tukipenda, sasa siku ile penzi litakapomwagika ndio utapojua kwamba Billnass alikuwa ananunuliwa mpaka boxer, Billnass alikuwa. Lakini kwa sasa hivi kila kitu anafanya dadi. Kila kitu, nyumba atalipa yeye, atajenga yeye, dadi sijui nini, lakini likishaisha penzi ndo tutajua. Ila mimi naamini Billnass ameokota dodo kwenye mkoroshi, asimwache Nandy, asimwache. Mwanamke akikupenda ana uwezo wa kufanyia chochote. Na yeye amejitahidi kuuteka moyo wa Nandy. Kwa hiyo asimwache.
Kwa watu. Niambie albamu yako ipi bora?
Labda niseme tu mwaka huu. Albamu hivi yule nani mtoto yule, mabaya yako kwa macho yangu nayaona. Ameshatoa?
Nandy huyo akatoa EP huyo. Anasema anaweza akaja kwa mshindani wa Nandy, mashabiki, lakini sio mimi.
I love that girl. Mdogo, she voice, yuko sawa. Wanaosema hajachangamka, atachangamka tu maskini.
Yule mtoto nampenda kwa sasa. Maana naona muziki ni mengi, yuko vizuri, lakini yule mtoto nampenda. Muziki yangu pendwa, yes, mimi album pendwa sijui, mimi napenda tu muziki yangu pendwa basi. Kuna muziki mwingine wa kaka yangu Kizaizai.
Na ni Diamond.
Ay, watu wameusahau wa miaka mingi.
Kizazi ndio mapenzi jamani.
Yeah. Kizaizai. Kama mapenzi ni nini? Weza gombana na ndugu sijui nini, yani kizaizai. Yanauma tena yanauma sana. Unajua sasa hivi Diamond anaimba tu, mradi anaimba kwa sababu kashawateka, basi anafanyia hivi. Zamani katuimbia yule mshenzi. Kaimba sana. Kwa hiyo nyimbo yangu pendwa sasa hivi naweza kusema Yami, anaitwa Yami Yumi.
Yummy.
Yami, ila tu nimpe wasia.
Mpe mwana wakusikilize.
She's beautiful. Ni mzuri sana. Yami ni mzuri sana. Na tunamwangalia nani huyu Nenga, si Nenga. Huyu alokota dodo kwenye mkoroshi kakaangu. Kakaangu bado mbichi, yani ya moto.
Moto.
Nenga miaka 26, 27 ndio ile miaka ya kubwaga na kuchukua. Alikuwa bado hajafikia kwenye kuoa. Bado, lakini kaoa. Ila sasa Yumi angalie mahusiano yake na Nenga. Asije akamuudhi Nandy kabisa kabisa, kwa sababu Yumi mdogo wa moto yuko sawa. Kila mwanaume anasisimuka kwa mwanamke mzuri. Kwa hiyo tupambane, tuangalie, angalie tu maisha yake, atengeneze jina,
Okay.
asiingie kwenye vishawishi.
Okay.
Akiingia huko kapotea.
Aposhe.
Hata kama ana hisia aina gani, hata kama atatongozwa, hata kama nini, aachane na hivyo vitu. Atupe mziki mzuri kwanza. Baadaye huko akishakuwa kuwa shauri yake, akimchukulia, akifanyaje, sikamleta mwenyewe bwana.
Haja mwenyewe.
Yaani kwa sasa kwanza yes, kaja mwenyewe, nyimbo yangu inatamba.
Wala hakuitwa.
Wala kuitwa.
Sawa. Unakipenda ambacho wanachokiendeleza kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina H Baba, kuendelea kuwa machawa wa watu fulani. And of course wanasema Mwijaku amedevelop bwana sasa hivi. Amekuwa machawa wa matajiri, wakina Kansela Salah, watu mbalimbali tunamwona kuna viongozi wakina Abudi na nini. Kama yeye amedevelop kuliko wenzake. Wanapenda wanachokifanya.
Mimi mwenyewe natamani kuwa chawa, sema sema matajiri wenyewe hata siwaoni. Maana uchawa ni sio kitu kibaya. Yeah, sio kitu kibaya sana kwa sababu ukimwangalia Mwijaku sidhani kama kafika hata darasa la 3. Sasa kama ukusoma unafanya kazi gani? Lazima uchawa. Na hii uchawa si umekujaje kujaje? Mungu nyinyi. Mungu ana kila sababu ya kumtoa binadamu kabisa. Kwa hiyo uchawa, Baba Levo kasomea wapi? Juma Lokole wapi? Maskini ya Mungu. Kakaangu yule singekuwa uchawa sisi sasa hivi angekuwa wapi Juma? Au huyo Mwijaku singekuwa uchawa sasa angekuwa wapi? Kwa hiyo uchawa mimi naona ni sawa tu, waendelee kwa sababu wanapata riski, ila tu sometimes waangalie na maneno ya kuongea. Hivyo tu. Yeah.